Uzima na kutuwezesha kushuhudia siku hii ya leo ya kihistoria ambapo bunge lako tukufu linahitimisha shughuli za mkutano wa 20 wa mwisho wa bunge la 10 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwepo hapa kwa takriban miezi miwili ambapo tumeweza kupokea na kujadili bajeti za wizara mbalimbali za mwaka 2015-16 na pia kujadili na hatimaye kupitisha mpango wa maendeleo na bajeti ya serikali kwa mwaka 2015-16. Wote tunapaswa kumshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kukamilisha kazi hiyo na kutufikisha siku hii ambayo inafungua pazia la kuingia kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba 2015 ili kuwapata madiwani, wabunge na rais wa kipindi kijacho. Napenda kutumia nafasi hii awali kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri ya kutukuka ambayo wameifanya kwa nidhamu na ufanisi mkubwa, hasa wakati wa mjadala wa bajeti ya serikali na mafungu ya wizara za kisekta. Kipekee ni washukuru wajumbe wa kamati ya bajeti chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Festus Limbu, mbunge wa jimbo la Magu, kwa kazi yao nzuri ya kuchambua bajeti ya serikali na sheria zinazoambatana na masuala ya bajeti. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kwenda kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa bajeti hii ili kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki tukiwa hapa bungeni, yapo matukio ya kusikitisha yaliyotokea ambapo tuliondokewa na waheshimiwa wabunge wenzetu wawili na wapendwa wetu mbalimbali. Tukio la kwanza ni msiba wa ghafla wa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ukonga, marehemu Mheshimiwa Eugene Elishiringa Mwaiposa aliyefariki usiku wa kuamkia tarehe 2 Juni 2015. Aidha, tarehe 24 Juni tulipata tukio lingine la msiba wa aliyekuwa mbunge wa Geita, marehemu Mheshimiwa Donald Kelvin Max. Tarehe 15 Juni 2015 taifa pia lilimpoteza kiongozi wetu muhimu aliyekuwa shehe mkuu wa Tanzania, marehemu Mufti Isa Shaban bin Simba. Aidha, yapo matukio mengine ya kitaifa ambayo yamesababisha kupoteza maisha ya ndugu, jamaa na marafiki zetu. Naomba kutumia fursa hii kuwapa pole ndugu na jamaa wa marehemu wote pamoja na Watanzania wote waliopatwa na misiba na majanga mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ajali za barabarani. Mungu aziweke mahali pema peponi roho za marehemu hawa. Amen. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki jumla maswali 336 ya msingi na 879 ya nyongeza yaliulizwa na waheshimiwa wabunge na kujibiwa na serikali. Aidha, maswali 6 ya msingi na 5 ya nyongeza yaliulizwa na kujibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa utaratibu wa maswali ya papo kwa papo. Nawapongeza waheshimiwa wabunge wote waliouliza maswali ambayo yalilenga kupata ufafanuzi kutoka serikalini ili kujibu kero zinazowakabili wananchi wanaowawakilisha. Vile vile nawapongeza waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri kwa kazi kubwa walioifanya ya kuandaa majibu fasaha na kuyajibu kwa umahiri mkubwa maswali yaliyoulizwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu waheshimiwa wabunge wamepata fursa ya kujadili miswada mbalimbali iliyowasilishwa na serikali bungeni. Miswada iliyowasilishwa na kukamilishwa katika hatua zake zote ni hii ifuatayo. Kwanza ni mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2015, The Finance Bill 2015, na mswada wa sheria ya kuidhinisha matumizi ya serikali ya mwaka 2015, The Appropriation Bill 2015. Tatu ni mswada wa sheria ya vituo vya pamoja mipakani wa mwaka 2015, The One Stop Border Post Bill 2015. Nne, mswada wa sheria ya kufuta sheria ya Benki ya Posta Tanzania wa mwaka 2015, The Tanzania Postal Bank Repeal and Transitional Provisions Bill 2015. Tano, mswada wa sheria ya masoko ya bidhaa wa mwaka 2015, The Commodity Exchange Bill 2015. Sita, mswada wa sheria wa kuwalinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015, The Whistleblower and Witness Protection Bill 2015. Saba, mswada wa sheria ya petroli wa mwaka 2015, The Petroleum Bill 2015. Nane, mswada wa sheria ya usimamizi wa mapato ya mafuta ya gesi mapato ya mafuta na gesi wa mwaka 2015, The Oil and Gas Revenue Management Bill 2015. 9. Mswada wa sheria ya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uchimbaji Tanzania wa mwaka 2015, The Tanzania Extractive Industry Transparency and Accountability Bill 2015. 10. Mswada wa marekebisho katika baadhi ya sheria za ajira na kazi, The Employment and Labor Laws Miscellaneous Amendments Bill 2015. Na 11 ni mswada wa sheria ya Tume ya Walimu wa mwaka 2015, The Teachers Service Commission Bill 2015. Mheshimiwa Spika, wakati wa kujadili miswada inayohusu kutunga sheria ya petroli, sheria ya usimamizi wa mapato ya gesi na sheria ya uwazi na uwajibikaji katika tasnia ya uchimbaji Tanzania, baadhi ya ndugu zetu waheshimiwa wabunge wa upinzani walitaka isijadiliwe wakati huu na kutumia mbinu mbalimbali kukuzuia Mheshimiwa Spika usitekeleze majukumu yako ipasavyo. Kwanza nakupongeza sana Mheshimiwa Spika kwa busara zako na jinsi ulivyoshughulikia jambo hili pamoja na waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, napenda kueleza kuwa miswada hii ya mafuta na gesi ni ya muhimu na ina maslahi makubwa kwa taifa letu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini alivyolieleza bunge lako tukufu wakati akiwasilisha mswada husika tarehe 4 Julai 2015. Naomba Watanzania watuelewe kuwa lengo la kupitisha miswada hii wakati huu ni ili kulinda maslahi ya taifa na rasilimali za taifa letu. Bila kufanya hivyo, hatutaweza kunufaika kikamilifu na rasilimali nyingi ya gesi ambayo tayari imepatikana na sasa imefikia futi za ujazo trilioni 55.08. Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge watakumbuka kwa mwaka 2011-12 bunge lako tukufu liliridhia utekelezaji wa mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano wa kipindi cha mwaka 2011-12 hadi 2015-16. Lengo la mpango huo ni kuwezesha serikali kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya hadi 2025 yatakayoiwezesha Tanzania kuwa nchi yenye hadhi ya kipato cha kati. Napenda kuwakumbusha waheshimiwa wabunge kuwa mpango wa kwanza wa maendeleo wa miaka mitano utahitimishwa katika mwaka huu wa fedha 2015-2016.